Mimi nakuuliza wewe, umehakikisha? Yaani kabla ya kuendelea nilitaka mushike hapo, na ni vizuri anakumbuka vizuri. Ninaye Yesu, nimehakikisha. Kwa hivyo mambo haya mengine yote inakuja baada ya wewe kuhakikisha uko na Yesu. Mmeelewa kanisa? Huo wimbo ndio uone matokeo hayo mengine ambayo utaendelea kusema. Lazima uhakikishe uko na Yesu. Hiyo ndio starting point. Mahali ambapo utaanzia kumuona Mungu is when you have Jesus Christ. Umehakikisha? Ninaye Yesu, nimehakikisha. Lakini watu wana convert vingine ati umehakikisha jemedari. No, ni wewe umehakikisha uko na Yesu. Hakikisha kwanza ndio awe jemedari wako. Hawezi kuwa jemedari wako na hamuitanishwi na yeye, hamjuani. You must have relationship with Jesus ndio awe your commander. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. So I appreciate kwa hiyo wimbo, but first, kwanza tuhakikishe Yesu ni mwokozi wetu. Tunajuana na yeye. Alafu hayo mengine yatafuata. Tusiimbe tu na tusione matokeo, tunasema ati wimbo haufai. Bana, we have our own part. Tuna sehemu yetu ambayo tunastahili tufanye. Hallelujah. Hiyo ni kando na yale ambayo yako mbele yetu. Praise the Lord. Tumeimba this world is not my home. I am just passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, I know. Sio ni chorus, chorus hamuijui? Yes, hiyo ni assignment, si ndio? Za assignment. Anajuanga tu hiyo, lakini nampenda kwa sababu hata bila mimi kusema next Sunday mtaisikia hapo. Sasa appreciate. Mtaisikia wapi? Mtaisikia hapo. Sio ni kazi nzuri. Mama Jai sometimes huwa nasema tu Mungu akubariki. Na hiyo tu kukubariki hakuna mtu atazuia. Kwa sababu imetoka from the bottom bila kuangalia nini. God bless you. Kwa sababu huo una intercept na mambo mengine yanakuwa rahisi kwetu. Wale hawajui huo wimbo wataujulia hapo. Na wajue ya kwamba inasema hii dunia sio mahali kwangu. Praise the Lord. Hapa si kwetu sisi wa Kristo. Dunia haitupendi. Sisi si marafiki wa hii dunia. Praise the Lord. We are not of this world, but we are in the world. Sisi si wa hii dunia, lakini tuko dunia. Na kwa sababu tuko duniani, kuna mambo ambayo tutakutana nayo ambayo lazima tujue jinsi ya kuyaweza, jinsi ya kupambana nayo. When troubles come, lazima tujue jinsi ya kupambana nayo. Praise the Lord. Niko na mambo mengi kwa kichwa, sijui nitayatoa vipi. Yako mengi. Kwa sababu nikiangalia Biblia, the book, the Bible, praise the Lord. Safari ya kwanza inaanza Genesis, inakuja mambo ya Mungu na jinsi yeye aliumba ulimwengu na akaweka watu ulimwengu na jinsi watu waliondokea wema wa ulimwengu. Praise the Lord. Hiyo hadithi yote tunaijua katika Adam and Eve. Tukatoka hapo, Mungu akataka hili jambo ama hiki kitendo ambacho mwanadamu alifanya ambacho si kizuri, si mapenzi ya Mungu kuwe hivyo. Praise the Lord. Lakini Mungu akaamua lazima nitahakikisha huo wema utarudi. Praise the Lord. Na kwa hivyo safari ya kuregesha mambo mazuri ambayo Mungu aliumba ndio yote ambayo tunayasoma kuanzia hiyo Genesis chapter 12.
Endelea mpaka Revelation. Praise the Lord. Kwa sababu ikifika katika Genesis, kitabu cha Mwanzo 12, unakuta sasa ameleta Abraham. Hadithi ya Abraham ambaye ni baba wa mataifa. Amen. Na alimtaka kumtumia Abraham kurejesha ile hali ya kwanza ambayo ilikuwa katika Mwanzo. Praise the Lord. Sasa hiyo safari inakuwa ndefu kwa sababu tunakuta ya kwamba Isaac akamzaa Jacob and Esau, lakini Jacobo akawa ndiye mbarikiwa. Praise the Lord. Na Jacobo wakakosana na ndugu yake, na ndugu yake baada ya kukosana, praise the Lord, yeye alienda kivyake na Yakobo akaenda kivyake. Na kwa hivyo kuna uzao wa Esau, uzao wa Esau ambao umebaki mpaka wa leo kuwa mpinzani wa uzao wa Yakobo. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hiyo hali Biblia inachukua upande wa Yakobo. Yakobo anaenda kwa mjomba wake ambaye alikuwa anaitwa Laban. Kutoka kwa Laban akakaa miaka 14, na ndiposa hapo akaona mahali hapa sitabaki kukaa mahali hapa tena. Na Mungu akaongea na Laban, na Yakobo akamwambia huyu mzee Laban anapanga kukumaliza. Praise the Lord. Anajua mlihubiriwa hivyo juzi. Praise the Lord. Na ndiposa safari ikapangwa ya Yakobo arudi atoroke. Amen. Wakahakikisha ya kwamba Laban ameenda kichakani kule kunyoa mbuzi zake. Wakapanga safari Jacob na wake wake na familia yake wakatoroka. Praise the Lord. Baada ya mahali hapo ndio tunaona Yakobo akibarikiwa na akaitwa Israeli. Hallelujah. Israel akawa sasa ametoroka kwa Laban na amerudi kule kwao. Bwana Yesu asipewe sifa sana. Katika hiyo hadithi tunaona hiyo familia ya Yakobo ya watu mtoto 12, na kuna kuwa na mtoto mmoja ambaye amependezwa sana, Mungu amempenda sana, Yusufu. Yusufu akawa na uadui na ndugu zake, akaenda mpaka akaishia mpaka Misri. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Yusufu kuwa katika nchi ya Misri, akavuta mpaka familia yao, nyumba ya Yakobo ikajikuta iko Misri. Praise the Lord. Wakakaa katika nchi ya utumwa miaka 430. Praise the Lord. 430 in slavery. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akamtuma Musa aweze kuwaokoa. Haleluya. Amen. Musa akatumika kuwatoa katika nchi ya utumwa na akawavukisha. Amen. Bahari ya Shamu, wakajikuta wako jangwani. Na the Red Sea, hiyo kupita Red Sea is the first baptism ya Old Testament. Ubatizo wa kwanza wa Old Testament ni kupita Red Sea. Kwa hivyo wamewacha kuwa watumwa, sasa wako huru na wamebatizwa kupitia kwa bahari ya Shamu. Haleluya. Wewe pia umekuwa jangwa, umekuwa katika utumwa, na wakati Yesu aliingilia akaja kukuokoa ukapata ubatizo. Praise the Lord. Lakini angalia hadithi ya Biblia inatuambia baada ya Wanaisraeli kupita bahari ya Shamu waliingia jangwani. Ama inatuambia waliingia Kanani. Waliingia jangwani. Kumaanisha Shida nyingi, chakula hakuna, maji hakuna. Amen. Hali yetu ya wokovu ya kuitwa tumeokoka ni Wakristo, wakati ulijuana na Yesu, wakati ulipookoka uliingia jangwani. Amen. Lakini shukuru Mungu kwa sababu pale jangwani Mungu alikuwa pamoja na Wanaisraeli, na walipolia sana akawatumia mchana, akawatumia wingu, na usiku kwa sababu ya baridi akawatumia mwenge wa kuwapatia joto. Praise the Lord. Pia katika Ukristo wako Mungu atatuma neema ili yale ambayo ni hizo hali za jangwa, hizo hali za wokovu wako zisikuumize. Praise the Lord. Ukirauka unakutana na neema. Kila siku ukirudi nyumbani unasema nimeona Bwana, ninashukuru nimeona Mungu. Praise the Lord. That is grace, ni neema. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuleta katika safari ya wewe kukaa kabla ya hujajuana na Kristo, ambapo ni Misri. Si huko ni Misri, kwa hali kule ambapo ulikuwa unakaa zamani, si ndio Misri yako? Praise the Lord. Na baada ya kujuana na Kristo akakuvukisha upande huu mwingine. Lakini kulikuwa na sherehe, hata tumefanya sherehe nyingi sana tukarukaruka hapa sana, kwa sababu ya somebody somewhere amepata wokovu. Na tukikumbuka katika Biblia, ukisoma Biblia vizuri, after Wanaisraeli kuvuka bahari ya Shamu, Miriam alishika darama dadake Musa, akawaongoza Wanaisraeli kufanya nini? Kumsifu, praising the Lord, kumsifu Bwana kwa sababu ya matendo ambayo ametenda. Ameokoa Wanaisraeli. Na sisi hivyo hivyo, mtu akiokoka, si tunachukua madarama, tuna praise the Lord kwa sababu ya Mungu ameokoa mtu mmoja. Praise the Lord. Lakini baada ya hapo, huyo mtu ukimuita come on, ameingia jangwa. After siku kadhaa tunawakuta wakinungunika mpaka wanasema, wanaambia Musa, take us back, turejeshe kule ulitutoa, kwa sababu huku ulikuwa unatutoa kule unatuleta jangwani na hakuna chakula, hakuna maji. Amen. Ni watu wengi sana wamepoint kidole kwa pasa. Hii ndio ulikuwa unaniambia. Hata si lazima anipoint hivi. Lakini akiwa huko ananungunika, anasema kama wokovu ni huu, kama kwa sababu alifikiria baada ya wokovu milango. Amen. Alafu anatumia hizo choruses na nyimbo ambazo tunaimba, tambarare kwa Yesu, tambarare, tambarare kwa Yesu. Hata sasa tukiweka hiyo utaona wengi. It is encouragement. It is encouragement ya kukupatia tumaini katika hii safari. Praise the Lord. But in reality, ni tambarare kweli? Amen. Praise the Lord. Nataka kusemaje wapendwa? Hope in times of trouble. Yaani tuwe na tumaini wakati wa shida, wa matatizo. Wakati wa matatizo. Mzee Jogo utaniimbia hiyo. Anaijuaga mpaka kukanyaga. Yangu Bwana pe uwezo. Alafu kitu kizuri, wazee wangu wote wa kanisa ni wakwaya. Amen. Mpatie mzee Jogo atuimbie. Are you okay? Wasimame wote watuongoze.
Wakati wa matatizo najiuliza maswali, kweli Bwana Mungu yuko karibu na mimi? Shida zanifunga macho nikawa sioni mbele, kweli dunia ina matatizo.
Aina
Sikia
ya maombi yangu Bwana, nipe uwezo
nyingi zimenikumba na sina uwezo, nishindie Bwana daima.
na
Naja kufikiria wema na uzuri wake na vile unanipenda, siangalii matatizo, lakini nafurahia vile nguvu zake zaniwezesha kushinda. Sikia maombi yangu Bwana, ninakuomba, nipe uwezo. Shida nyingi zimenikumba na sina uwezo, nishindie Bwana daima.
appreciate, appreciate, appreciate sana. Mungu awabariki. Mmechukuliwa off guard na hivyo hivyo huo wimbo uko ndani yenu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Zaburi 120. Zaburi 120, mstari wa kwanza hadi mstari wa 7.
Tunasoma katika Zaburi 120 mstari wa kwanza hadi 7. Inasema hivi. Mstari wa kwanza: katika dhiki yangu namuita Bwana, naye hunijibu. 2. E Bwana, uniokoe kutoka midomo ya uongo na ndimi za udanganyifu. 3. Atakufanyia nini au akufanyie nini zaidi, ewe ulimi mdanganyifu? 4. Atakuadhibu kwa mishale mikali ya shujaa, kwa makaa yanayowaka ya mti wa mretemu. 5. Ole wangu kwa kuwa naishi Mesheki, kwamba naishi katikati ya hema za Kedari. 6. Nimeishi muda mrefu mno miongoni mwa wale wanaochukia amani. Mimi ni mtu wa amani, lakini ninaposema wao wanataka vita. Mbarikiwe.
Na tuombe. Tunakushukuru ee Bwana, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Jinsi ulipokuwa ndivyo ulivyo, haubadiliki. Tunakutukuza mchana wa leo kwa sababu ya upendo wako na mawazo yako ya ajabu kuhusu maisha yetu. Tazama ee Bwana, maandiko yametueleza wazi kwamba tukutegemee wewe. Tunakushukuru ee Bwana kwa sababu ya andiko hili. Wacha hata wakati wa kiangazi, wakati wa jangwa, wakati wa matatizo, wakati wa shida, kaweze kubaki kuwa Mungu. Jinsi ulivyokuwa Mungu wakati wa furaha, jinsi ulivyokuwa Mungu wakati tulikuwa tunakutukuza kwa sababu ya matendo yako ya ajabu, utabaki kuwa Mungu hata nyakati hizi. Wewe ni mwaminifu. Tunaomba ewe Roho wako Mtakatifu akaweze kutupatia kulielewa na kulijua hili neno, likaweze kubaki kuwa la baraka katika maisha yetu. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Hope in times of trouble.
Yaani ni matumaini nyakati za shida, nyakati za matatizo, nyakati ambazo unasikia kweli niko mahali ambapo ninahitaji usaidizi wa Bwana. Praise the Lord. Kitabu cha Zaburi 34, Psalms 34 inatujulisha ama inatuambia kuhusu, kisoma yote utaenda kusomea nyumbani. Zaburi 34 inaongea sana kuhusu hope in times of trouble. Yaani tuwe na matumaini wakati wa shida. Amen. Na siku ya leo na mchana wa leo nataka tujiulize maswali ambayo yanatukujia wakati mambo yanaenda visivyo, wakati mambo yanakuwa magumu, wakati hali zinakuwa za kutatanisha katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo lazima tuyashikilie kama Wakristo ili tukaweze kupiga hatua na kuendelea na safari ya wokovu. Biblia inatuambia kwamba katika Zaburi 55 mstari wa 22, Zaburi 55 mstari wa 22 inasema, cast your cares on the Lord and he will deliver you. Yaani shikilia ama weka mahitaji yako, matatizo yako yote katika Bwana, ni kwa sababu yeye ndiye tu hawezi kukuacha. Praise the Lord. First Peter, kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7 inasema hivi, cast all your anxieties on him because he cares for you. Praise the Lord. Hiyo mistari yote miwili, Zaburi 55:22 na kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa mlango wa 5 mstari wa 7, zote zinasema cast your, cast your, cast. Praise the Lord. Yaani inasema kucast ni kusema wachana. Amen. What is to cast? Get rid of, throw away, discard, ondoa. Ondoa matatizo yako, ondoa shida zako zote, mpatie Bwana shida zako zote. Biblia imesema, imeongea sana kuhusu hali zetu kama Wakristo. Praise the Lord. Are we together, church? Biblia imenena sana. Praise the Lord. Acha nihubiri bila Biblia. The Bible talks more. Inaeleza sana situations ama nyakati ama hali ambazo sisi wanadamu na zaidi wale ambao wameitanishwa, wale ambao wamehakikisha, wale ambao wamehakikisha Kristo ni Bwana, watapitia mambo mengi. The Bible tells us, Jesus said, the book of John chapter 15, kitabu cha Yohana Mtakatifu chapter 15 verse 19. Nitaomba Biblia ya Kiswahili. Zaburi Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 19. Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 19 inasema hivi, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kama Walio wake. Lakini kwa kuwa nyinyi si wa ulimwengu, basi mimi naliwachagua katika ulimwengu. Kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Praise the Lord. Amen. Huyo ni Yesu anaongea kuhusu haya. Anaongea kuhusu sisi wa Kristo kwamba sisi si wa ulimwengu, lakini alitutoa katika, alituchagua kutoka kwa ulimwengu. Praise the Lord. Alafu anasemaje katika kitabu akiendelea, unasikia hiyo mlango wa 15, mlango wa 16, Yesu anaendelea kuongea tu. Anasema hivi katika mlango wa 16 mstari wa 33, 16 verse 33 inasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni munayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Praise the Lord. Yaani Yesu anakuambia, hajasema dunia hakutakuwa na shida, there will be troubles, but the Lord, yeye Yesu ameushinda ulimwengu. You should not fear. Hatustahili kuwa na uoga, kwa sababu yule ambayo tumehakikisha, tumejihakikisha kwake yuko pamoja nasi. Amen. Yohana 14 mstari wa 27, huyu Yohana 14 mstari wa 27 inasema hivi: amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Unasikiza hiyo mistari yote ni ya kutuvunja moyo ama ni ya kutupatia tumaini? Ni ya kutupatia tumaini hata ingawa dunia haina amani. Praise the Lord. Lakini Yesu anatuambia yeye ameshinda ulimwengu. Kwa hivyo tushikilie, tuhakikishe, tujiandikishe kwake, tushikilie yeye, kwa sababu yeye ndiye ambaye atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi mlango wa 120 yasema hivi: katika shida yangu nilimulilia Bwana naye akaniitikia. Praise the Lord. Zaburi 120, kama uko na Biblia, inasema hivi: nilimulilia Bwana naye aliniitikia. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati uko na shida, wakati uko na matatizo, jambo la kwanza ni kumulilia. Naye kumulilia Mungu ni kufanyaje? Hapana. It means praying to the Lord. Sijui kama nina nao. Yaani ukiwa katika hali ya shida, ya matatizo ambayo tumeibiwa na wazee wa kanisa, jambo la kwanza ni kulilia Bwana. Naye kulilia Bwana inamaanisha kupiga magoti na kumwomba Bwana. First step. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Daktari, tunakuhitaji nyakati kama hizi. Haleluya. Si kwa sababu tu ya matibabu, bali tu pia kwa sababu ya mambo ya kiroho. Wakati pale maternity mtoto amezaliwa akose kulia, inakuwa ngapi? Wacha tuambiwe na daktari ambaye ni mama pia ya watoto watatu. Kando na kuwa daktari ni mama. What happens? Ana tusiseme tu majibu.